Mungu ameamuru baraka yako iende kule ambako kusudi lako liko. Kwa hiyo naweza kusema Mungu amekusudia uendeshe maisha kupitia kuliishi kusudi ambalo amekuumba kuliishi duniani. Kwa sababu alipomuumba Adamu duniani, Mungu alikusudia Adamu maisha yake yaende wakati analitumikia kusudi la Mungu duniani. Na ndivyo ilivyo kwa kila mmoja wetu. Baraka yetu iko uelekeo wa kusudi letu. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3, unamwona Ibrahimu anapewa maelekezo, anaambia toka wewe katika nchi yako uende mpaka nchi ambayo nitakuonyesha. Alafu kule ndiko ambako nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Mwanzo 12:1 hadi 3. Kuna mahali ambako ndiko mahali pako pa baraka yako. Kuna mahali ambako ndiko mahali pako pa mafanikio. Na hapo mahali panaitwa mahali pa kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali pa kusudi lako ndio mahali pa kustawi kwako. Usije ukastawi eneo fulani ukafikiri utastawi kila eneo kwa kiwango hicho. Utastawi kwa kiwango cha juu kwenye eneo ambalo ni kusudi lako. Ndio maana moja ya kitu muhimu sana mtu yote anapaswa kufanya ni kutafuta kujua eneo lake la kustawi na au eneo lake la kusudi, na alishike hilo kama eneo la msingi, hata kama anafanya vingine, lakini liwepo eneo la msingi kabisa ambao ni eneo la kusudi na ndio eneo la ustawi. Kwa hata wale ambao tuko kwenye huduma tano, tunapaswa kutafuta kujua kusudi letu katika huduma, kwa sababu naweza kusema huduma sio kusudi. Huduma ni ofisi ya kulitumikia kusudi. Kusudi ni ujumbe ambao tumepewa. Kusudi ni audience, na kila mtu ana eneo lake. Ndio maana maandiko yanasema hivi, Waefeso 4:11 na 12, anasema alitoa wengine kuwa mitume, manabii, lakini pale chini anasema kwa kusudi la kuwakamilisha kanisa. Kwa huduma ni kwa ajili ya kulitumikia kusudi, na ili kusudi tunaweza kuwa wote walimu, wote wachungaji, lakini kila mmoja ana kusudi katika huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata tunaotaka kufanikiwa kwenye huduma ni lazima tujue huduma Mungu alionipa imelenga upande upi, imelenga upande upi, na nijue kujipambanua, na nisio tu kwa sababu ninaweza kufundisha basi ninaweza kufundisha kila mahali, kila lika, kila kundi. Lazima kila mtu ana eneo lake la kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana waliojipambanua kuna mahali pengine afundishi. Aliyejipambanua kuna topic nyingine afundishi. Hata kama inawezekana anaweza kufundisha, lakini kwa sababu hasa sio cha kwake anaamua asikifundishe, kwa sababu Mungu amekusudia tufanikiwe kwenye maeneo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.